Elimu ni zaidi ya kukariri vitu au kupata vyeti. Kimsingi, elimu ni mchakato wa kupata maarifa, ujuzi, uzoefu, maadili na kukuza uwezo wa kufikiria na kutenda. Ni njia muhimu inayomwezesha mtu binafsi na jamii kwa ujumla kukabiliana na changamoto, kutatua matatizo na kusonga mbele kimaisha na kimaendeleo. Hivyo ni haki ya kila mtu katika jamii kupata elimu. Isivyo bahati, si jamii zote zinazohamasisha elimu kwa watoto wa kike, na wanaamini wanaopaswa kupata elimu ni wanaume tu, huku wanawake wakitazamiwa kukaa nyumbani na kutunza familia. Jambo hili ndilo linalotufanya tutazamie kalenda ya leo Julai 12. Siku hii inafahamika kama Siku ya Malala Duniani. Kwa mara ya kwanza ilianza kuadhimishwa mwaka 2013 na kufanya mwaka huu 2025 kuwa ni mwaka wake wa 12 tangu siku hii ianze kuadhimishwa. Unaweza kujiuliza, kwa nini Malala? Ngoja nikupe historia ya Malala. Malala Yousafzai ni mwanaharakati wa elimu kutoka Pakistan na ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Anajulikana sana kwa utetezi wake jasiri wa haki ya wasichana kupata elimu licha ya kukabiliwa na vitisho na shambulio la kikatili. Malala alizaliwa Julai 12 mwaka 1997 huko Mingora, Pakistan. Baba yake alikuwa mwalimu na alimtia moyo Malala kutafuta elimu. Akiwa na umri mdogo sana, Malala alijitokeza kupigania haki ya wasichana kupata elimu baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa eneo lao na kuanza kufunga shule za wasichana. Aliandika ujumbe kwa BBC akielezea maisha chini ya utawala wa Taliban na hamu yake ya kwenda shule. Kwa sababu ya harakati zake za kupambania wasichana kurejeshwa shule, Malala alilengwa na Taliban. Mwaka 2012 Oktoba 9, akiwa na umri wa miaka 15 tu, alipigwa risasi kichwani na mwanajeshi wa Taliban akiwa njiani kurudi nyumbani kutoka shule. Lilikuwa tukio la haraka baada ya mwanajeshi huyo kuvamia gari la shule alilokuwepo Malala na kuuliza Malala alikuwa nani kati yao, na alipopata jibu basi hakusita kumfyatulia risasi ya kichwa kwa lengo la kumaliza maisha yake. Licha ya shambulio hilo baya, Malala alinusurika na alihamishwa hospitali nchini Uingereza kwa matibabu zaidi. Baada ya kupona, Malala aliendelea na harakati zake kwa ujasiri mkubwa. Ilipofika Julai 12 mwaka 2013, ikiwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake na kutimiza miaka 16, alitoa hotuba yake ya ushawishi mkubwa katika Umoja wa Mataifa akitaka watoto wote duniani wapate elimu. Hotuba yake iliwashangaza wengi, na baada ya hapo Umoja wa Mataifa ulitangaza rasmi Julai 12 kuwa siku ya Malala kwa heshima ya utetezi wake wa ujasiri na kuangazia mapambano ya ulimwengu ya kupata elimu. Ilipofika mwaka 2014, akiwa na umri wa miaka 17, Malala alishinda tuzo ya amani ya Nobel na kuwa mshindi mdogo zaidi ya tuzo hiyo. Kwa kushirikiana na baba yake, alianzisha Malala Fund, shirika lisilo na faida la kimataifa linalotetea elimu ya wasichana. Ameendelea kusafiri dunia nzima kukutana na wasichana wanaopambana na umaskini, vita, ndoa za utotoni na ubaguzi wa kijinsia ili waweze kwenda shule. Siku ya Malala si tu kumwenzi Malala, bali ni siku ya kukumbusha ulimwengu kwamba elimu ni haki ya msingi ya binadamu na sio fursa. Inahimiza kila mtu kujitokeza kupigania haki ya elimu kwa watoto wote, hasa wasichana ambao bado wanakabiliwa na vikwazo vingi katika kupata elimu bora. Kwa kifupi, Malala ni ishara ya ujasiri na azma ya kutafuta elimu na haki, akichochea mamilioni ya watu duniani kote. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Makofi mengi sana kwa Malala. Au yawe makofi matatu. Makofi matatu mazito kwa Malala.
Sema makofi yako sasa huwa yanaumiza masikio.
Si yanaumizaje? Wewe umesema mazito. Ungesema mepesi au laini.
Hapana, anastahili makofi mazito.
Ya kabisa, kwa kweli ndio.
Kutoka kunusurika kifo kuwa shujaa sasa hivi, na Elesia amesema hapo anazunguka nchi tofauti tofauti kupitia mfuko wake ambao alianzisha baada ya kushinda tuzo ya amani ya Nobel.
Kifo ya kabisa. Malala Fund.
Na habari njema ni kwamba katika safari zake hatimaye mwaka 2025 tutaandikwa katika kalenda yake ya safari zake Tanzania tumepata bahati ya kumpokea na amekuwa ni mgeni wetu, na sio tu mwaka 2025 lakini mwezi huu Julai, wiki hii.
Wiki hii.
Na tetesi zinasemaje sasa, bado yupo au ameondoka?
Ndio. Ngoja, so tayari tupo na mgeni hapa na hawa ndio wenyeji wao, watuambie kama ameondoka.
Ataweza kutujuza au kama hajaondoka twende kabisa.
Lakini naona hadi tarehe 10 alikuwepo.
Ili kama hajaondoka twende kabisa nani?
Kwa sababu hii picha imepigwa tarehe 10.
Kama hajaondoka tunakutuma kabisa pale airport.
Okay. Ya, kabisa, kabisa.
Ili uende
Nikapate picha kwa niaba.
Sawa, miongoni mwa wenyeji ambao walimpokea Malala na ni vitu gani ambavyo amevifanya watu wanaweza wakatamani, bila shaka unatamani kufahamu, ni Rebecca Gyumi ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative, ambaye yeye pia amekuwa akipigania haki za wasichana, amekuwa akipigania elimu ya wasichana hapa nchini Tanzania. Unajua bwana, tunasema watu wanaoendana wanaenda kwa pamoja. Sasa unategemea kweli Malala afike akutane na ni msanii?
Hapana.
Akutane yeye kwa sababu anatetea wasichana, amekutana na watu ambao wanatetea wasichana katika elimu.
Hapana. Ya, kabisa.
Rebecca, habari za wakati huu? Karibu sana kama unatupata.
Asante sana, nawapata vizuri kabisa. Nashukuru sana kuwepo hapa.
Asante, tumefurahi kuwa na wewe kwa siku hii ya leo, siku muhimu sana kwa ajili ya elimu ya mabinti na ikiwa tunaadhimisha siku ya Malala. Tueleze kwanza, wewe ulikuwa mwenyeji wake miongoni mwa ambao mmempokea ukishirikiana pia na serikali. Tueleze kwanza, bado yupo? Maana kijana mmoja hapa anatamani akamshike hata mkono hapo airport.
Niseme tu kwanza tunashukuru sana kwamba katika siku hii ya Malala ambayo inatambulika kimataifa, Malala aliona aje kusherehekea siku hii Tanzania. Nafikiri ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu, lakini vile vile kwa nguvu na uwezo wa wasichana, kwa sababu wanaiweka nchi yetu kwenye mwanga kwamba dunia nzima inaweza ikaiona kupitia siku yake. Malala ziara yake imeanza tarehe 9 Julai na inategemewa kukamilika tarehe 14 Julai. Kwa hiyo bado yupo Tanzania na ataendelea kuwepo na anakutana na makundi mbalimbali kwa maana ya viongozi wa serikali, lakini vile vile wadau wa masuala ya haki za wasichana, lakini muhimu sana kwake anakutana na wasichana wa Tanzania ambao katika siku yake anatamani kukaa nao, kupata muda nao, kuwasikiliza, lakini vile vile kuweza kuona wana ndoto gani ambazo zinaweza zikaendelea kumpa na yeye hamasa ya kuendeleza mapambano, lakini vile vile kuwapa na wao motisha na hamasa kwamba wanaweza wakawa kitu chochote wanachotamani kuwa. Kwa hiyo bado yupo nchini kwetu na katika siku muhimu sana ya kwake ambao kama umesema vizuri ni ya wasichana, atakuwa na wasichana wa Tanzania.
Sawa sawa. Bila shaka baadhi ya wasichana wa Tanzania watapata nafasi ya kusherehekea naye siku hii muhimu. Tumemwona kwenye televisheni, tumemwona kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na sasa hivi amekuja hapa nchini kwetu Tanzania na umepata nafasi ya kuonana naye. Tuelezee kidogo, ni binti wa haiba gani?
Swali zuri sana. Niseme tu kwanza jitihada za kuanza kuratibu safari yake tulianza muda kidogo na timu yake. Kwa hiyo hata mimi naweza nikasema pamoja na kazi ambayo tumekuwa tunafanya hapa Tanzania, ni mmoja ya wasichana ambao nimesoma vitabu vyake, nimefuatilia hadithi yake, na hata pamoja na kwamba kwangu mimi ni mdogo, lakini alikuwa ananipa hamasa sana kwamba inawezekana ukashikilia kitu ukakizungumza, ukimaanisha kwa ukweli, kama una nia njema ya kuona jamii bora. Kwa hiyo nilivyopata nafasi ya kumpokea, kwanza niseme ni mtu mkimya, lakini anapoongea ni mtu anayejua vitu vingi sana. Na nikisema vitu vingi sio tu kwenye masuala ya elimu kwa mtoto wa kike. Anaifahamu dunia vizuri, anafahamu mifumo inavyofanya kazi, Anafahamu namna ambavyo yeye lakini vile vile sisi kama wanajamii na watu wa dunia tunaweza kuwa na nguvu ya pamoja. Lakini pia ni mcheshi, yani ana ule utani naweza nikasema. Kwa hiyo anaweza akaleta utani kidogo kwenye namna ambavyo labda watu wanakuwa, anapoenda kwenye sehemu fulani labda alikutana na kitu fulani. Nimejifunza hiyo, lakini nimefurahi pia kwamba mimi napenda sana chai na yeye anapenda sana chai, lakini anasema nimekuwa napenda na nasikia sana majani yanayotoka Tanzania. Kwa hiyo kufika hapa natamani nikiondoka niondoke na majani mengi. Kwa hivyo ni vitu pia binafsi binafsi vidogo vinakupa taswira huyu ni mtu wa namna gani. Ni msichana kwa kweli wa kawaida sana na hapendi mambo makuu, pamoja na kwamba amefanya mambo makubwa sana duniani.
Katika ratiba yake sasa atabahatika kukutana na wasichana gani na katika maeneo gani?
Asante. Sasa moja ya kitu ambacho kwa kweli tumebahatika sana shirika la Msichana Initiative ni Malala kuamua anapokuja Tanzania, wasichana ambao watakutana nao ni wasichana ambao wananufaika na program za shirika letu ambalo tunaliongoza la Msichana Initiative. Kwa hiyo anategemea kupata nafasi ya kutembelea program zetu zinazowafikia wasichana katika mkoa wa Kongwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, ambapo tunafanya kazi katika shule 15 wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo atakutana na wasichana katika shule moja pale inaitwa Mnyakongo. Na hii ni moja ya shule ambayo tunaifikia na tumeweza kusapoti wasichana ambao walikatisha masomo kwa sababu mbalimbali kuweza kurudi shule. Tukiweza kusapoti sera mpya ya serikali ya kuruhusu wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali kurudi shule. Tunafahamu kwamba duniani takriban wanafunzi milioni 122 wako nje ya shule. Na hapa Tanzania kutokana na UNICEF wanafunzi kama milioni 3.2 wako nje ya shule, ambapo katika hao wasichana ni 50%. Kwa hiyo unaweza kusema kama milioni 1.6 ya wasichana wako nje ya shule. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya program ya kuwasapoti wasichana kurudi shule waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Kwa hiyo atakutana na wasichana katika shule hii ya Mnyakongo na kupata nafasi ya kuzungumza nao, kuwasikiliza ndoto zao, matamanio yao, lakini kusherehekea safari zao, kwa sababu wengi walishaona kama vile watu wanawadharau kwa sababu wako nje ya shule. Wengine unakuta walishapelekwa miji mingine kufanya kazi za ndani. Wengine wazazi walikuwa wanawashawishi kuozwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo wao pia katika maisha yao binafsi wana hadithi za ujasiri, hadithi za ustahimilivu za kupigania ndoto zao, hasa ndoto ya elimu ambayo ndo azma kubwa ya Malala.
Sawa sawa Rebecca. Malala kuwepo hapa Tanzania, Malala kufikia katika hizo shule, Malala kufika Kongwa, sio Malala peke yake, kwa sababu tunafahamu anatambulika na Umoja wa Kimataifa na vyombo vya kimataifa pia vinamulika maeneo ambayo yeye anakuwa anapita. Hii itachangia kwa kiasi gani harakati hizi za kumkomboa huyu msichana kupata elimu katika nchi yetu?
Niseme kwanza itasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu niseme Tanzania kwanza kama nchi, sisi ikija kwenye masuala kwa mfano ya usawa kwenye kupata elimu, inapokuja kwenye ngazi ile ya shule ya msingi tumeshafikia usawa, na wakati mwingine unakuta wasichana hata wanazidi, yani wanakuwa wengi kuliko wavulana. Lakini unapoangalia safari ya elimu kwenda kwenye ngazi za juu, hasa ngazi ya elimu ya sekondari ile ya mwanzo na high school form 5 and 6, unaanza kuona wasichana wanapungua. Na hii inatokana na sababu nyingi ikiwemo masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni, maeneo ya shule kuwa mbali na nyumbani ambayo inafanya wasichana wengi washindwe kufikia elimu. Lakini wakati mwingine pia imekuwa masuala ya mwamko wa elimu kwenye baadhi ya jamii ambapo bado jamii zinaona hakuna umuhimu wa kuelimisha au kutoa elimu kwa watoto wa kike. Kwa hiyo anapotembelea nchi yetu, kwanza anakuja kuonesha kwamba yuko anatoa mshikamano kwa hizi jitihada zote zinazoendelea, Lakini vile vile anaongeza nguvu kwenye maeneo ambayo bado tunatamani kuona yanafanyiwa kazi, ikiwemo masuala ya utengaji wa bajeti, kwa sababu tukifahamu kwa mfano tamko lile la Malabo linalohitaji nchi ziweze kutenga angalau 20% za bajeti zao za kitaifa kwenye masuala ya elimu. Bado Tanzania hatujafikia hiyo asilimia, tuko kama 12% hivi. Kwa hiyo anapokutana pia na viongozi wa serikali anaweza kuongeza msukumo wa kuona tunawezaje kufikia azma hii, kwa sababu tunasema sisi angalau tungefikia hata 15% ya bajeti yetu yote ya kitaifa ikaenda kwenye masuala ya elimu, lakini hapo hapo tukizingatia pia bajeti yenye mrengo wa kijinsia, maanake inayozingatia mahitaji ya watoto wa kike na makundi mbalimbali, na inaweza ikafika katika kuhakikisha watoto wote wanabaki shule. Lakini vile vile kuangalia sera na sheria ambazo bado zinawarudisha watoto wa kike nyuma, ikiwemo sheria ya ndoa ambayo bado bunge letu halijapitisha mswada na kuweza kuinukuu ile hukumu ya mahakama ya rufani ambayo ilisema watoto wa kike wasiolewe chini ya miaka 18, kwa sababu tunafahamu jamii nyingi watoto sasa wanatolewa shuleni kwa sababu sheria ya elimu inasema usioe mwanafunzi, lakini akitolewa shule au akaambiwa jifelishe akafeli, then inakuwa rahisi kumuoza kwa sababu tuna hii sheria ya ndoa. Kwa hiyo ataangazia pia masuala kama haya na kuweka msukumo pia kwenye utekelezaji wa sera yetu ya watoto kurudi shule, kuhakikisha sera hii inaweza kuwekwa sasa kwenye sheria ya elimu ili kuipa nguvu na kuweza kuhakikisha hatubaki nayo tu katika kipindi hiki ambapo labda utashi wa kisiasa kwenye eneo la watoto kurudi shule upo. Kwa hiyo naamini italeta msukumo, italeta nguvu, lakini labda pia kumalizia tu ni kwamba Malala amekuwa pia anazungumza sana kuhusiana na swala la hizi tunazihitaji ni taasisi za kifedha za kidunia kama mabenki ya dunia, IMF, na namna ambavyo yamekuwa yanaleta mikopo na kufanya nchi ambazo ni masikini au zinazoendelea kuwa na mikopo yenye riba kubwa ambayo wakati mwingine inafanya nchi hizi zinatumia zaidi ya mara 4 ya bajeti yao kulipa tu madeni. Kwa hiyo amekuwa pia anaangalia namna gani hizi financial institution infrastructure zinaweza zikabadilishwa ili kuleta unafuu kwenye hizi nchi, hasa ikiwemo kutoa riba kwa mfano kwenye mikopo, ili hela nyingi zaidi ipelekwe kwenye masuala ya elimu na kuhakikisha wasichana wanabaki shuleni.
Asante sana Rebecca, na tunawatakieni kila la heri katika ziara hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.